Kwa majina naitwa Theresia Rhobi kutoka mkoa wa Mara, kata ya Kwitilyo, kijiji cha Kitakasembe. Mimi ni volunteer ambao nahusikana na mambo ya ukatili wa mtoto wa kike. Taarifa yangu kwa ufupi, nimeokoa watoto wengi kutoka vijiji mbalimbali kuhusiana na mkoa wa Mara ambao wanapinga ukatili. Sasa hivi mkoa wetu hususani ukatili wa kike umehimili sana, na watoto wa kiume wanakeketwa, wanatahiriwa kwa kivaga, hawataki kwenda kitaalamu. Pia mimi kwa janga hilo, kwa nafsi mimi linanisuta, naona kero kuwaokoa watoto wa kike. Nimetetea watoto wengi tangia 2017 nimeokoa watoto 200 kuwaleta shirika la Hope Nyumba Salama Butiama. 2018 nimeokoa watoto 190 kuwaleta Nyumba Salama Butiama. 2019 nimeokoa watoto 93 kwa Nyumba Salama Butiama. 2020 ambao tuko sasa hivi mwezi wa 12 mpaka sasa hivi nimeokoa watoto 90 63 kuwaleta Nyumba Salama Butiama, na bado zoezi linaendelea. Watoto ambao nimeokoa ni watoto ambao wamehitimu kidato ya saba, darasa la saba, form 2, form 4, darasa la 4. Bado zoezi linaendelea na subiri watoto bado wanafunga mtihani, wakimaliza bado nitaendelea kuokoa. Pia nina mtoto ambaye nimemuokoa katika ndoa za utotoni, anaitwa Winfrida Chacha Solomon kutoka wilaya Tarime, kijiji cha Nyantira Bwiregi. Mtoto huyo nilipata taarifa tarehe 1 usiku kwamba mtoto huyo anaozeshwa na baba yake ndoa za utotoni. Baba yake alikuwa ameshachukua mahali. 2017, 19 mtoto alipita kwenda form 1, baba yake akumpeleka shuleni. Alisema olewe, alishamkeketa, nataka kumuoza. Baba yake alichukua ng'ombe 11 kumuozesha huyo mtoto. Nilipopata taarifa, nilitoka nyumbani kwangu saa 10 usiku kumsaidia mtoto huyo. Nilifanikiwa kumsaidia huyo mtoto, nikamleta Nyumba Salama.
Natoka kijiji cha Nyantira, kata ya Nyansincha. Wazazi wangu walikuwa wananilazimisha kuolewa. Halafu pia nilikuwa nasoma shule ya msingi Nyantira, nimaliza shule 2018, nikapita kwenda sekondari. Wazazi wangu wakataka kunipeleka shule, wakanilazimisha kwamba niolewe. Hiyo huyo mlezi ndo kanisaidia kuja kunitoa pale kwenye tatizo ambalo nimelipata, nimekuja hapa kwa Nyumba Salama. Siku ambayo nataka kuozeshwa, Mama Felista alikuja akaniokoa siku ya Jumanne na kunileta Nyumba Salama.
Nimetokea Tarime mkoa wa Mara, nimefika hapa Nyumba Salama Butiama. Kilichonileta hapa nimekimbia ukeketaji. Ukeketaji na madhara mengi. Sasa hivi niko Nyumba Salama. Mimi ni marafiki walikuwa wananishauri ili nikeketwe. Eti nikikeketwa nitaitwa binti. Nikakataa mimi, nikasema nataka nisikeketwe nitimize ndoto zangu. Maana ukikeketwa unapata ndoa za utotoni. Mimi nataka nikisoma, nataka kuwa fundi wa cherehani. Ili uwe fundi wa cherehani, unataka ufanye bidii katika masomo yako.
Nimetoka Motemorabu, nimekuja huku kwa Nyumba Salama. Nyumba Salama nimekuja kwa sababu kuna kukeketwa na mimi sitaki kukeketwa. Kuna na ukeketaji na madhara mingi sana. Mzee mmoja wa kijiji anaitwa Mr. Nyenzo alishawishi wazazi wangu wanilete huku kwa sababu babu yangu alikuwa anataka nikeketwe, na hiyo si vizuri kwa wasichana. Ukeketaji tu unafaa ukue kwa wavulana. Na mi nikikuwa mkubwa nataka kuwa mtangazaji, na kabla sijakuwa mtangazaji inabidi nitimize malengo yangu kama vile kusoma ndio niweze kufika hapa penye nataka kufika.
Toka upande wa Kenya huko Mti Mrabu. Mimi nasoma, niko form 1. Alafu huko tumekimbia maneno ya kukeketa, huko watu wanakeketwa, lakini kuna huyu mzee anaitwa Mr. Nyenzo alikuja akaambia wazazi wangu ya kwamba huku Tanzania kuna mahali salama, mtoto wako anaweza kuja akae na akuwe salama huko. Sasa wazazi wangu wakakubali, ndio maana nikakuja nyumba salama na niko salama sana. Malezi ni bora, vyakula vya tosha na pia tuna mavazi huku. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutuonyesha upendo, na tunataka hadi sisi tunataka tuseme, tunataka tutume shukurani zetu kwa Magufuli kwa sababu ametusaidia sana, kwa sababu tunasikia hii ukeketaji inaleta fistula, ukizaa unapasuka, vitu kama hizo. So sisi tumeziepuka, tumekuja hapa na tunashukuru sana huyu Mr. Nyenzo, ametusaidia sana. Na mimi nikikuwa mkubwa ningependa kuwa mwimbaji ama mtangazaji, Mungu akipenda. Ndio maana nimekuja hapa timize ndoto zangu na niendelee na maisha yangu.